Anaingia ulingoni kama nilivyosema ni Pius Mpenda akitokea kule Knuckles Camp.
Ni mchezo wa raundi 8 kutokana na makubaliano tuliyokubaliana. Natarajia mchezo mzuri wenye ushindani kwa raundi zote. Utatii sheria zangu kadri nitakavyoelekeza. Nawatakia mchezo mwema.
Pius Mpenda kutoka Knuckles dhidi ya George Dimoso. Hapo unapambana ni uzoefu dhidi ya kijana mchanga. George Dimoso ana jumla mapambano 37, huku kwa upande wa Pius Mpenda yeye ana mapambano matatu pekee. Kwa hapo unaweza ukaona bondia ambaye ana uzoefu sana dhidi ya bondia ambaye kutoka Knuckles pale, Pius Mpenda ambaye yeye ndio huyo ana bukti yake, ametupa makonde, combination nzuri sana ambazo zilikuwa zimemfikia George Dimoso, na Pius Mpenda ni kama ameamua kuja kuonesha, na ukiangalia utulivu wake bila shaka yoyote kocha Ramaja atakuwa amemwambia bwana, wewe unawakilisha Knuckles na Knuckles ndio wenye shughuli hii leo, kwa hiyo inabidi uwe mtulivu. Lakini ukimwangalia George Dimoso na yeye anamwangalia kwa umakini sana, anajua kwamba bwana, hii ni damu changa. Na hapa kati nzuri baada ya pambano zuri
Ni vita kati ya mwalimu Lamaja dhidi ya mwalimu Mbaruku Heri wa Gongo la Mboto, mwalimu ambaye pia anamfundisha Magambo Christopher mbabe wa Karim Mandonga.
yule ambaye alimtandika Karim Mandonga.
Naam, na ni fight ambayo inamhusisha bondia mmoja ambaye ana experience kubwa sana ambaye ni George Dimoso. Ameishi kwenye ulingo wa ngumi kwa miaka mingi sana dhidi ya Pius Mpenda ambaye ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa sana lakini bado hana experience kubwa sana ya kucheza kwenye professional boxing, lakini mpaka sasa hivi kwa jinsi hali inavyoiona nafikiri ni fight ambayo kuna uwezekano mkubwa sana ikaishia njiani. Nadhani inaweza tukashuhudia KO ya kwanza kwenye hii fight.
Nimependa sana raundi ya kwanza namna ambavyo mabondia wote wameendelea kusomana. Namuona George Dimoso akijaribu kutupa body punch, lakini kama pia ni kama pia Pius Mpenda ameshtuka ukiangalia namna anavyoweka gadi yake ambayo inaanzia kwenye maeneo ya tumbo na naitafuta uppercut na body punch nzuri ambazo amezitupa. Nini ambacho nakiona hapa Nasib Ramadhan?
Naona pambano lenye utulivu. George Dimoso ni bondia mkongwe na Pius ni bondia ambaye damchanga ambaye inaokuja sasa hivi. Na mpaka sasa hivi kidogo naona pambano linaenda vizuri. Kuna ngumi tu zenye madhara hapa naona zinakosa kosa watu hapa. Sidhani pambano kama litaisha. Kuisha itakuwa gumu kwa sababu na hapa kuna ngumi naona kabisa left hook, right hook ndio zitazomweka mtu chini hapa. Ndio naona zinatumika muda mrefu sana.
Naam, uko sahihi Nasib, na ukiangalia pia kuna kitu nimekiona. Huyu bondia George Dimoso amekuwa na tabia ya kuinama inama akiwa anaingia ndani, kitu ambacho ni hatari sana kwa sababu kinamuexpose yeye kwa uppercut ya Pius Mpenda. Kwa kama akiendelea kuingia ndani kwa anainama hivi, itakuwa ni hatari kwake kwa sababu ni issue ambayo inamuexpose yeye kukutana na ngumi hatari zaidi kwenye boxing, ngumi uppercut ambayo target yake always huwa ni kidevu.
Ukiangalia wote wana box, wote wakionesha kabisa kwa sababu George Dimoso ni bondia mzoefu kwa kiasi kikubwa, ile misingi ya boxing au ile misingi anapokutana kijana pengine inaonekana utulivu mzuri sana.
Mwisho wa round ya kwanza.
Ukiangalia
Nikujuze tu kwamba pambano hili la middleweight ni pambano la round 8 ambapo kwenye red corner yupo George
mkono wa kushoto wa Pius Mpenda mara nyingi ni kama inatafuta uppercut, inatafuta kidevu cha George Dimoso kwa wakati wowote ule.
Na ni kwa sababu pia mpinzani wake amekuwa akimtamanisha, yani amekuwa akiinama na kumpa tunasema kama ni pasi elekezi kwenye football kwamba fanya hivi mkono, kitu ambacho sioni.
Dimoso akiwa amevalia trunk zake nyeupe zikiwa na michirizi meusi pembeni, na katika blue corner yupo Pius Mpenda, makamu wa rais wa
Jua raundi ya kwanza waga siku zote ndio inakuwa ngumu. Lakini hapa ya pili lazima upate maelekezo. Kwa hiyo hapa tutayaona maelekezo ambayo kila mtu alikuwa na bondia na kocha yake.
Haya, sawa, haraka haraka ambapo Pius Mpenda amekupa na akijaribu kuangalia namna gani right hook ameikosa, lakini vile vile akiendelea kuswap, anashusha punch nyingi nyingi na ukumbi unaibuka na shangwe kutoka kwa mashabiki, akiendelea kutafutwa hapa George Dimoso na kijana Pius Mpenda ambaye anatafuta historia. Referee anamwambia hapana. Referee Habib Karafua anamwambia hapana.
George anatakiwa atulie sana kwa sababu huyu Pius ana nguvu sana. Kwa hiyo ukitaka kushindana naye hapa yatatokea mengine.
Ni kama Pius Mpenda ye kitu ambacho anakitafuta bila shaka yoyote, anasema kwamba hapa hakuna kwenye ngumi, hakuna kwamba mimi ni mkubwa, hebu zingatia heshima, kwa sababu tumekubaliana kupigana, basi Hapa hata kama wewe ni mzee wangu basi tutakuwa tunapambana kweli kweli.
Tupigane.
Aidan Mlimila, nini ambacho unakiona hapo?
Naam. Of course, Pius Mpenda bado ameendelea kuchukua fight na nilichokiona hapa, George Dimoso ni kama amekuwa akishindwa kutumia miguu yake katika kujilinda, kwa maana ya kwamba Pius anapojaribu kuingia ndani kumpress imekuwa ni ngumu sana kuchanganya miguu yake kutembea kumkimbia kwa haraka, na hivyo imekuwa rahisi kwa Pius kuweza kuingia na kuland punches kwa rahisi sana. So nafikiri kama conditioning yake iko sawa, aanze kutumia miguu yake kujilinda, atembee amkimbie Pius Mpenda, kwa sababu akimruhusu kuanza kubadilishana punches ni hatari kwake, kwa sababu Pius ana nguvu kubwa sana za mikono.
Oh!
Kweli kweli kweli.
Pius Mpenda ni kama ameamua sasa kuonesha kwamba fika.
Oi! Oi, hey! Hey!
Pius Mpenda anashambulia, lakini George Dimoso anajaribu kukwepa makonde, lakini ukiangalia ni kama tayari oh!
Hey! Uyo! We!
Kwenye canvas anahesabiwa na referee, lakini anasema bado nipo.
Ni hatari hiyo.
George Dimoso anasema bado nipo, mimi nimepigana mapambano jumla 37, siwezi nikaanguka kwenye round ya pili, ingawa nimegusa canvas, lakini bado inahitaji kuendelea kupigana, gadi yangu itaniokoa. Lakini je, litatokea hilo? Ni suala la kusubiri na kuona.
Oi! Oi!
Mkuta na right nyingine, je, kuna KO hapa?
Oi! Hey! Hey!
Pius Mpenda anamwona wakati mgumu sana George Dimoso.
Hey! Uyo!
Pius Mpenda anashambulia.
Hey!
Pius Mpenda, Pius Mpenda, Pius Mpenda, Pius Mpenda.
Uyo!
George Dimoso mikono chini. George Dimoso mikono chini.
Oi!
Nini kimetokea Aidan?
Kimsingi Gilbert, nilichokizungumza ndicho ambacho kimetokea. Kosa kubwa ambalo George Dimoso alikuwa analifanya ni kuruhusu mazingira ya kubadilishana punches, kwa sababu tunafundishwa ukiwa unapigana dhidi ya bondia ambaye ana nguvu kubwa kukushinda wewe, basi usiruhusu mazingira ya kubadilishana punches, kitu ambacho kwa George Dimoso alikuwa anakiruhusu, na tumeshuhudia body punches, lakini pia head punches zimeweza kumpelekea madhara na fight imeishia njiani. So,
Hakika Knuckles Camp wanafurahia. Ilikuwa ni makonde mfululizo au punch mfululizo ambao zilikuwa karibia ngumi zote unaziona. Imepigwa hook, imepigwa straight punch, na baada ya hapo mtu akakubali. Nini ambacho unaweza kukieleza Nasib Ramadhan?
Kwa ufupi sisi tuliona muda mrefu na tulizungumzia kama na tulisema kabisa ngumi itakayemweka mtu chini ni right hook au left hook. Hizi ndio ngumi ambazo zilikuwa zinatumika muda mwingi sana. Na tuliziona hivi. Yeye mwenyewe alipenda sana kutaka kushindana nayo, na ukikutana na mtu mwenye nguvu.
Return of the Knuckles King ndio usiku wenyewe. Ilikuwa ni katika raundi ya pili, dakika 2 zikiwa zimeyoyoma na sekunde 47 baada ya uppercut chembe kidevu, ikawa ni technical knockout, na mshindi wetu ni kutokea Knuckles Camp Blue Corner, Pius Mpenda.
Knockout dakika ya pili na sekunde 40. Ni KO hii, of course. Hii ni KO kwa sababu
hiyo ni KO kwa sababu alihesabiwa baadaye akawa ameshindwa kurecover kwa wakati.
yes.